Hello ndugu mpenzi mtazamaji, karibu Bino TV Media tukupe habari pendwa, burudani za kimichezo. Kuelekea siku ya leo majira saa 10 na dakika 15 au saa 10 na robo. Tunatarajia kuwa na game tough game, game ngumu, pia ni game muhimu sana kwa mnyama, I mean Simba Sports Clubs. Ni game ambayo inahitaji wachezaji kwanza wawe na utulivu, wawe na mentality kubwa ya kuhandle game ili waweze kuwini mchezo wa leo. Ya Simba anahitaji pointi 3, pia na Mashujaa FC wanahitaji pointi 3. Simba wanachotakiwa kufanya ni kulinda brand ya timu na kumaintain, wahakikishe wanapata pointi 3 muhimu na kuweza kumkaribia Yanga na kumbakiza pointi 3, pointi 2 juu zilizobaki. Kuelekea game ya leo tunatarajia kuona mambo mengi, usishangae ukapata surprise. Aidha Mashujaa akamfunga Simba, usishangae kwa hilo, au Mashujaa akatoa draw na Simba. Yaani yote ni matokeo. Kikubwa cha msingi cha sekondari, you have to know that mpira ni mchezo ambao unaonekana kwa macho na ni kitu ambacho kinachezwa kwa akili na consistent kubwa sana katika timu hizi mbili. As you know, jana nakumbuka kama sikosei, Dar es Salaam Young Africans alikubali kupoteza game muhimu kwa Dodoma Jiji akiwa jijini Singida kwenye uwanja wa Singida Black Star Airtel Stadium. Young Africans alikubali kupoteza kwa goli 3-2. Ni mechi ambayo ilikuwa haiwezi yani huwezi kutarajia kama angetokea aidha Yanga akafungwa na Dodoma kwa mentality ya wachezaji Yanga alionao, pengine na ya jinsi wachezaji walivyokuwa wanacheza na kukosa mabao, unaweza kujua Yanga anafunga, but makosa madogo madogo yamewaadhibu Yanga Sport Africans. Lazima tujue namna ya kucheza na hizi timu, hata kama you are junior, lazima ujue. Najua Yanga ni senior, sio mbaya, but hawa junior wameshapata mentality ya kucheza na timu zetu kubwa. Just why ndo maana jana Yanga amepoteza mbele ya Dodoma Jiji FC, na game haikutakiwa Yanga apoteze, but kwa kuwa ni uzembe na kutowaheshimu, wameona wale majamaa sema weze kutufanya kitu bado junior. So do you see hicho kitu kimempa sifa kubwa sana Dodoma. Yani toka ligi imeanzwa jana ndo mara ya kwanza Dodoma kushinda kwa Yanga Sport Club Africans, hajawahi shinda. So nini unatakiwa uelewe katika game hasa hizi kubwa, kati Simba na Yanga wakiwa wanacheza, ndio ni game ambayo kabisa kila mmoja anapambana, but ukija kwenye timu hizi ndogo wana take it easy, hizi timu tunaimudu. Ndio aliokuta jana wana Jangwani Yanga Sport Club. Tunategemea nini leo mchezo wa leo kati ya Simba Sport Club na Mashujaa FC kutoka Kigoma, ndani ndani kabisa huko hivi nyumbani kwao na Chama alikozaliwa. Kwa Waha Chama sasa hivi ni mua, msishangae ameshapewa uraia wa Kigoma. Kwa kuelekea mchezo wa leo tunategemea tuone surprise kubwa kwa Mashujaa na pia tunategemea tuone surprise kubwa sana kwa Simba. Tushangae game ya leo ikawa na mabao si chini ya mawili au ikakoswa kabisa mabao, kwa sababu kulingana mentality ambao wachezaji wenyewe watakuwa wameshajiseti, wachezaji wa Simba na wachezaji wa Mashujaa FC. Tuendelee kufuatilia Bino TV Media, tupo live, tunakupa burudani pendwa kabisa, tunakufikishia habari za burudani na michezo live, tupo mbashara Bino TV Media. Share, subscribe and comment. Bino TV Media Africa Is watching.